Mke mwema hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku, hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake huishika pia.
Yeah. So hizo ni nilikwambia ni character. Tunazungumzia mke mwema pia ni character. Hapo tunaangalia ni character ya huyo mke mwema. Lazima ahakikishe kuhusu swala la familia yake, lazima ahakikishe kuhusu swala la nyumba yake, lazima ahakikishe huyu ndo mke mwema tunamzungumzia. Hauwezi kusema mke mwema then haujui familia yako inakula nini. Mwanamke lazima uwe na ratiba ya nyumbani. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Lazima unakuwa na ratiba, leo watakula hivi, leo watakula hivi, leo watakula hivi.
Ndiyo.
Yaani uhakikishe nyumba yako inakuwa kunakuwa comfortable. Yaani unapozungumzia swala la kutunza familia, kulea familia, baba ataenda kutafuta ataleta, lakini sio swala la matumizi baba naye ahusike. Yaani unampa mizigo miwili kwa wakati mmoja. Sababu ya kunisaidia, nimeenda kutafuta, nimeleta, unanisaidia katika matumizi. Bwana, leo kwa siku tunapika labda pilau, tunapika wali njegele. Leo tunapika hichi na hichi na hichi. Na uwe una uhakika kila ratiba unaweka, una uhakika na kuna balance diet. Huwezi kupika tu hivi hivi, lazima mwanamke huyo mke mwema lazima awe anajitambua. Familia yangu nataka watoto wangu wale hivi kwa ajili ya afya.
The Spirit.